Mapenzi asali tutazame, hubbul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubbul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Hubbul Halal. Ninayekualika mimi ni Rashid Salim Hamed, na leo kwenye kipindi hiki tunaye Bi Mtumwa Kombo Ali, mama ambaye ni kungwi lakini pia ni somo, mama mwenye taaluma yake, mwenye hekima zake na busara zake, na uwepo wake kwenye kipindi hiki tunaendelea kuzitengeneza ndoa zetu na kujifunza mambo mbalimbali. Kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia maandalizi ya wanandoa wanapotaka kuingia kwenye tendo la ndoa. Na alhamdulillah, pamoja na ukongwe wetu katika ndoa, lakini elimu ni bahari. Tulijifunza na tukaweza kupata hekima katika mambo mbalimbali. Maandalizi ni muhimu. Bi Mtumwa, asalamu alaikum.
Wa alaikumussalam. Vipi hali nyumbani?
Alhamdulillah. Nyumbani alhamdulillah, mambo mazuri. Salamu zako sana.
Umejiandaa? Umejiandaa?
Nilikuwa na maandalizi yangu dhaifu, msema kweli mpenzi wa Mungu, lakini toka nikae kwenye darasa hapa nimekuwa wa moto.
Kifurushi unacho
Kifurushi nacho na natamba nacho.
cha wiki, cha mwezi?
Kinakwenda kwenye mwezi tena.
Baraka inshallah.
Kwenye kipindi kilichopita tulizungumzia kwenye swala zima la maandalizi. Lakini kililahi hasa sisi wanaume, unaweza tu ukarudi au ukakuta unasema mara ukaona shetani anaanza kupanda tu. Lakini wakati ule hakuna maandalizi, unamshtukiza yule mwenzako. Tukio kama hili linapotokezea ni karaha au mwanamke anataka kustahimilia, basi huyo shetani apungwe, kisha baadaye mambo yaendelee.
Kwa ukweli hili swala zuri na muda wake wa kulifanya ni muda wowote, na ndio maana tunaambiwa sisi wanawake saa zote tuwe standby kwa suala hilo, lakini likiwa lina maandalizi linazidi kuwa zuri, kwa sababu umekuta muhogo umechemshwa, hujanawa ukila, umekula tu vile vile, umechukua muhogo umekula, ushanifahamu eh?
Naam. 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 Naam.
Hukunawa, hujui ulikotoka ulikikamata nini, baadaye unalalamika tumbo linaniuma, umekula uchafu, ushanifahamu.
Naam. Naam.
Lakini unajua huu muhogo wangu nimechemshiwa mi, unasubiri unaekewa, umetandikiwa mkeka, maji ya kunawa ya kutiririka, pengine na kijisabuni, basi pale ukila unakula kwa raha. Lakini ukila vile tena ndo linakuwa lile lisilobudi tu, hutendwa, halina raha kwa kweli.
Na kesi kama hizi pia ama tukio kama hili mara nyingi limekuwa linaleta migogoro kwa baadhi ya wanandoa.
Kitendo cha mume kuja hakumtaarifu, hakuwa na maandalizi. Wako baadhi ya wanawake wanathubutu kuto kumsaidia mume wake kukidhi ile haja, swala ambalo linapelekea tena tafurani kwenye nyumba, watu wanagombana na hali kama hizi.
Hili linakuwa linachangia wengine wanaweza kuzizuia nafsi zao kule wanakotoka. Pengine kalikuta kule lile jambo. Sio kamkuta mtu ndo anatenda.
Naam.
Pengine kapishana na mwanamama kawiva kaviringika. Ushanifahamu?
Mm.
Kwa hivyo shehe kashtuka. Kufika anamwambia hebu njoo kidogo kutuzungumze. Anakuna nazi. Mama anaiacha nazi anakuja. Hafanyi kwa furaha, lakini anakuridhia. Na we mwenyewe unajua hasa, kwa sababu hata ile mihemko hakuna. Hakukutafuta eti yule.
Mm.
Kakukuta we tayari tayari.
Mm.
Inakuwa haina raha, isipokuwa tu utaridhiwa kwa sababu ndo halali. Lakini raha hakuna ile.
Mm.
Lakini unatoka kazini, unamuandaa, unampigia simu, mke wangu, salamu aleikum, alaikum salam, najua mke wangu nakupenda. Niko kazini huku lakini siwezi kufanya kazi, nakutamani wewe tu. Maana huyu bwana huyu Yusufu huku hasikii, hafahamu.
Mm.
Ananambia yeye anataka kuja tu huko. Kwa hivyo mtayarishe huyo bimwana huko. Umenielewa?
Sana.
Kwa hivyo na yeye anajua huyu sasa hivi katika shanambia anajiandaa. Kwa hivyo ukimfika na wewe pale, zile shamra shamra zinaanza tangu mlangoni au nje anapokuja kukupokea.
Mm. Naam.
Kama akikupokea siku zote anakupokea mkoba hivi, siku ile atakukumbatia kushike na mkono. Vipi mume wangu? Na vicheko, unamkuta yuko safi, hana tena kile kijora alichopikia vileja.
Mm.
Yuko safi, anakupokea vizuri. Na kesha andaa uwanja wake wa mapambano, anatafuta fainali. Anataka sasa, je, mshindi atakuwa yeye au mshindi atakuwa huyu huko? Tofauti na kuwa wewe unakuja na jezi zako, ukifika pale tayari mpira uko uwanjani. Nini? Raha ya mechi mazoezi, ndugu yangu.
Ni kweli. Na tukiwa hapa kwenye maandalizi, upande hasa wa mavazi wanandoa, kuna mavazi maalum kwenye maandalizi au mtu ajiendee tu na kijora?
Kama mimi nishajua saa hizi nataka kujiandaa, kwa kuwa sitaki kukaa naked, basi nitatafuta night dress yangu. Kama ikiwa sitafuti nyekundu, kwa sababu nyekundu inakuwa Simba wako uwanjani. Kwa hivyo yale maandalizi yanakuwa ni mazoezi tu pale, hakuna fainali.
Mm. Naam.
Nikichukua nyekundu, ukichukua nyekundu, ina maana yake ile.
Ina maana yake, inatoa ujumbe kwa baba.
Ehe, unaambiwa hasa leo hapa utakula kwa macho, huli kwa mkono ukatia mdomoni, leo utakula kwa macho tu.
Naam.
Ushanifahamu?
Naam.
Lakini ukitafuta nyingine nyingine, iwe pinki, iwe feruzi, iwe nyeupe, kwa sababu ziko kila rangi pale, unajua leo hapa nakula.
Mm.
Umetafuta tasbihi zako nyepesi, umezieka, iwe za goldi, iwe za kawaida hizi za Kimasai, naona umezitia, alafu na night dress yako, alafu umetafuta na ile kanda mbili, unaijua kiatu kile cha kanda mbili, umekitia.
Mm. Naam.
Mwanangu, unaanza kumwandaa mwenzio, shamra shamra zinakuja, yeye mwenyewe anajisikia. Lakini leo hii ninakuandaa na makanga mawili kama haya, iko siku utanikumbuka kwa visa ninavyokufanyia. Ushakuja umenikuta nimevaa kanga kama hili, alafu ninasema ninakuandaa, ninakuandaa nini?
Mm.
Nakuandaa kukukera. Maana nishakupa ujumbe wewe, iko siku utanikumbuka. Visa ninavyokufanyia viwe vizuri viwe vibaya.
Mm.
Haya mazito hizi za kuvaa kwenda dukani. Umeamua basi huna night dress, unatafuta mtandio. Kuna mitandio ile, zile yale madira yale ya depa, ile mitandio yake, ile mitandio mizuri sana ile, tena inashawishi ile. Ukiutia ule ushatia vitu vyako, unapendeza kabisa kabisa. Halafu na kuba lako umeliweka pahali pake, asumini zinachanua.
Mm.
Mwarabu kasema bwana, Afrika ina bustani, hajawahi kuona.
Kaiona garden.
Naam, naam, naam.
Mzungu anasema garden.
Mhm.
Hataki kung'atuka. Sasa wewe uko pale ushaviweka kila kitu. Za kitandani zipo.
Mhm.
Za huko Ikulu zipo.
Ya salam.
Shetani asije.
Mhm.
Pepo hujaiona.
Atapanda tu.
Taratibu unaambiwa karibu. Vijimbo vilaini unaimbiwa. Sio unaimbiwa nenda utakako mwana kwenda usojua kupenda. Baki huko huko wewe nunda utantoa roho bure.
Eh, yamekuwa hayo tena.
Maneno hayo yangu mie au ya nani, unaanza kujiuliza.
Mm.
Ndo ninakaribishwa. Lakini vijimbo vilaini, karibu wangu mpenzi, njoo ukae moyoni, pita bila ya simanzi na kuomba nia. Anakuja kidogo kidogo kama mbwa kasikia harufu ya chatu.
Ah. Mm.
Mwenyewe anasogea. Lakini sasa hivi si hatuimbi. Si tupo tu. Hatukaribishi. Na hujakatazwa kumwimbia mumeo ndani. Na mwimbia mumeo unamkata kucha, unamwimbia mumeo unamkata nywele, unamwimbia. Sasa hivi wanaume wote nywele zao zinaishia saluni. Akitaka kupimwa DNA lao tu hana shida. Akenda saluni akikichukua kitana, najua huyo akimvizia kaipata. Kucha ndo hivyo anakata kwa meno, yuko maskani.
Mm.
Huna muda wa kumnini. Sikwambii nguo ya ndani, mwanamume kaivaa leo mpaka kesho kutwa. Hujui mumeo katoka kavaa nguo gani. Tunamwandaa mwanamume bwana.
Mm.
Na wewe mwanamke unajiandaa, unamkaribisha Ikulu. Na anapotaka kuingia kule Ikulu kwenyewe, hasa kwenda kuonana na rais, anaomba ruhusa, anapiga hodi, unamuitikia karibu. Haki yako, nyumba yako mwenyewe, pita. Asisikie raha. Alafu unasema chakula cha usiku, chakula cha usiku usingizi. Hii pepo, unakaribishwa peponi. Unaingia taratibu kubwa, unasema tu ingia kwa mguu wa kulia, usianze kwa mguu wa kushoto, uingie chooni.
Hapo anakuwa amesha kunywa chai yao au bado hapo?
Wapi? Chai kanywa baada ya kusha kurudi msikitini.
Ah.
Anakunywa chai mapema, chai nilikupikia tangu juzi.
Kwa sababu maandalizi yenyewe hayo alivyokuwa unayataja na alivyokaa, yani kama mimi nishasamehe hiyo chai. Kwa hiyo maandalizi, chai unaisamehe, utakunywa baadaye au nitaisamehe kabisa.
Haya maandalizi unajua Kuna chai ya usiku.
Naam.
Ndio nilipokuambia hichi chakula si cha usiku, hii pepo.
Mm.
Umenielewa?
Naam.
Unamuandaa Yesi kakwambia yuko kazini kule.
Naam, naam, naam.
Anakuja ana shida na wewe, au sivyo?
Naam.
Kwa hivyo pale ulivyompokea ulimuuliza yule, niambie mpenzi, umeniambia una hamu na mie, utanilamie au utakula chakula kwanza?
Ya salam, ya salam.
Mdomo upi unaonjaa zaidi? Kama una mdomo huo mkubwa atakwambia, na kama mdomo mwingine huu wa kupiga mswaki vile vile atakwambia nataka huwa kula kwanza mswaki, basi twende ukakoge.
Mm.
Kisha kukoga, kwa sababu joto, unamuingiza chooni, unamkogesha, unamfuta maji, unampa chakula japo kidogo, kwa sababu changu chai asubuhi alivyokunywa anaweza akaja akafa yule shetani akamtoa roho.
Mm. Mm.
Mpe japo kidogo, japo kakwambia ana njaa kali ya kula huko, mpe japo kidogo, japo tonge tatu, ashushie na maji.
Mm.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ikisha tena ndo unakuja kumpa huo ulaji haswa, chakula chenyewe, karamu.
Mm.
Anakula karamu yake. Kimaliza kula karamu yake, unamrudisha tena chooni, anakoga. Kimaliza kukoga, anakuja zake kula tena, anajaza tumbo.
Wanawake wengi wanalalamika au wanakuwa na madai wanajitahidi kuiandaa karamu, lakini wanakula karamu hawasemi kama tamu, hawapi manake sijui asante chakula kitamu.
Asante, chakula kitamu.
Yani wanaume waliokuwa wengi hawaelezi zile hisia zao baada ya karamu. Sio asante tu, manake raha ya mtu uliyemwalika kwambia karamu ya leo mashallah, nyama nyama. Wanaume wengi wasemi.
Wanakuwa wana udhaifu au wana upungufu wa shukurani. Vile vile hawakufahamishwa, hawakuzoea tangu asubuhi hao kupewa kitu akapokea kwa mikono miwili na kisha akasema asante. Na watu wa hivyo hata ukisema hakwambii pole.
Wanaume wengi wanaamini au tunaamini nikimweleza mwanamke hisia zangu kwa mimi karamu tamu, unanitosheleza, utaniua, unanipa mahaba. Yani kama ni kujishusha hivi, baadaye unahisi kama yule mwanamke nikishamwambia hapa nimefika atakusarifu. Kwa hiyo pamoja na karamu, lakini anakuwa anapotezeko kimya kimya, haguni, hafanyi chochote, hakuna milio, hakuna salamu. Tumesema shetani akiingia anaingia kwanza kwa salamu. Anataja anatoka wapi, kabila lake na nini. Yeye anaingia kimya kimya, anahisi labda akijitambulisha yule mwanamke ataweza kumdhibiti yani.
Hana kwao. Huyo shetani hana kwao.
Naam.
Kama hana kwao hasa anasema hajielewi. Wapo watu wa namna hiyo, lakini hawajielewi, na hiyo ni hulka, na hulka huwezi kumlazimisha mtu, kwa sababu kuna watu hata ukisema naye yeye kanyamaza kimya.
Naam.
Mashetani bubu wao, bubu viziwi. Lakini raha hasa na kuuliza na nijibu. Sasa wewe unachotakiwa sio unataka aseme, inabidi umsemeshe.
Naam.
Mwite hasa fulani, unajisikiaje? Tafuta jina zuri la kumwita, halafu umuulize anajisikiaje kwa sauti yako, kwa sababu sisi wanawake tuna sauti nyingi. Hii ninazungumza na wewe hapa, sio nitakayozungumza na mtu mwingine kanikera, wala sio nitozungumza na bebi wangu ninataka kitu, wala sio nitakayozungumza na bebi wangu nishamkera.
Naam. Sahihi. Naam.
Shanifahamu?
Naam.
Wala sio nitakayozungumza na bebi wangu na mimi ninataka nipeleke safari yangu, au ninayozungumza na bebi wangu wakati nishafika pale pahala ninataka nishushe sasa.
Inabadilika kutokana na matumizi husika na eneo husika.
Haswa. Sasa na we chuni, ukiona hakusemeshi msemeshe. Utakapomsemesha atakujibu tu. Shanifahamu?
Mm.
Hata nyoka akiingia pangoni kama hujamtia mafuta usihatoki.
Naam.
Lakini ukimwagia mafuta anatoka yule.
Naam.
Anakuja juu. Kwa hivyo na wewe ukimwona hatoki, mmwagie mafuta au maji ya moto, atakuja tu juu. Atasema tu. Japo kushtuka atashtuka. Vipi?
Tukiwa bado tuko darasani, Bi Mtumwa, natamani kujua sasa, wanandoa ambao wanafanya maandalizi kabla ya kwenda kwenye tendo la ndoa na wale ambao tukifika chukua tumalize safari iendelee, wepi wanaofaidi tendo la ndoa?
Wanaofaidi wale wanaoandaa. Sawa na harusi. Harusi ya kukamatiwa si harusi ya kuposwa.
Sasa
Ya kukamatiwa una shilingi ngapi mfukoni? 500. Lete. Kaka njoo shuhudie. Nimekuozesha. Ushanifahamu? Lakini ya kuposwa anakuja watu wanaposa, mpaka watu wanakusanyana na michango unapata. Yenye raha ipi? Si ya kuposwa.
Naam.
Kwa hivyo mwenye raha yule anayejiandaa au wale wanaojiandaa. Kwa sababu ukijiandaa peke yako yule hana habari. Lakini mkijiandaa nyote basi ina raha zaidi. Kwa sababu kila mmoja anakuwa yuko tayari na mwendo wenu mtakwenda kwa kufatana. Baskeli yetu hii, Mipira yote miwili ina pumzi, tumeamua tunakwenda Mtende, basi we utaendesha hapa mpaka hapa, na mimi nitaendesha hapa mpaka hapa, na mimi mpaka mwisho tunafika. Tayari tushafika sasa hapa tulipofika, tuburure. Tunaburura baskeli kwa raha mustarehe, mmoja kashika sukani upande huu, mmoja huu, stori ndogo ndogo, alhamdulillah, mnapiga hodi, mmefika mnakokwenda.
Hivi tendo la ndoa ni sehemu ya watu kukomoana?
Ujinga na mitandao na wigo.
Nimempiga 7.
Kampiga na kesho kampiga, leo kampiga 7, hamuoni tena huyo. Namba yake kama alimpiga kwenye simu basi ndo namba yake ana divert. Na huwa hampigi, wanapigana. Huwa vipi? Hampigi, wanapigana. Na 7 huu, weye ukipigwa 7, weye mtu mwanamme umekula nini? Umetumia Viagra? Ushanifahamu?
Naam.
Unacho ulichokifanya. Kwa sababu weye itakuwa kama jogoo. Umepiga moshi puf, umeondoka. Ndio inaenda hiyo 7. Ushanifahamu? Hukutafuta, we umeweka tu. Lakini kama umetafuta hichi kitu kiko wapi, kimekwenda vipi, kimetokea wapi, unautafuta mzizi wa mchokochore. Hata ukilipata shina si leo, utakuwa una muda wa kwenda 7.
Na umahiri katika shughuli hii ni kuwa na idadi kubwa ya magoli au ni ufanisi siku ya siku mwenzako shetani akapanda na akaweza akachagawa haswa?
Uzuri hasa na raha yawe magoli mawili, yamezidi matatu. Hata mpirani wakifungwa magoli 5 tunasema tena hayo basi aongeze tu timu yake nzima, kila mtu ampe chake. Lakini raha hasa, we unajua hata unapocheza mpira goli moja linauma, hukupata kulirejesha.
Linauma. Linauma.
Au magoli mawili unasema mie hapa tukirudi half time ninarejesha. Raha yake goli moja lile la kufanya nini? La kuamsha popo wanasema. Ushanifahamu?
No.
La pili mmemaliza kazi. La tatu adhana ya alfajiri, mmepeana muda, hamkomoani, mnapumzika, mnakwenda kidogo kidogo. Na kwa nini mkaende magoli 7? Kwani kapotea yule, umemwiba? Si wako mwenyewe?
No.
Paka wako mwenyewe tena ya nini? Kumtafutia mitego na nini? Na unajua kenda nje aiza kenda kufanya haja kubwa au haja ndogo. Akesha anarudi humu humu ndani. Hakipita panya akamkamata, akesha anakukia mlangoni. We tena unataka we uende 7. Ya nini? Unamtia mwenzio ubovu. Na hizi 7 nakwambia tena wewe, yoyote utakayemsikia kakwambia kenda 7, muulize ulichukua masaa mangapi? Na ulikula nini? Na halafu hapo ulipokwisha ulikwenda kwa miguu au kwa chombo gani?
Tayeb. Anakula nini?
Ehe. Na hao wanokwenda hizo 7 wanakuwa wale watu wa kuibana sana. Kamkomoa mwenziwe, kesha mlia vyake, leo ukija kesha kwenda hospitali, kesha enda kuchukua madonge yake. Akija pale hana hisia, hana kutafuta, hana nini. Ushanifahamu? Hana kama ni taarifa habari yeye, hana kusema kwanza anaanza kusoma habari kwa ufupi. Yeye anasoma moja kwa moja.
Vijana waliokuwa wengi, hasa vijana wa kileo, wakisikia mafundisho kama haya utawasikia wao wenyewe hawafanyi. Na hili linadhihirisha kama vile mnaonyesha njia, makungwi yanaonyesha njia. Jamani, kuna 1 2 3, na haya mafunzo hakuyapata, badala yake sasa hubakia kuweka lawama kwa wafundishaji. Wao wenyewe wanafanya, wao wenyewe hawafanyi. Ili likoje Bi Mtumwa?
Hawa vijana Wanarizika na kwenye mitandao kwanza, halafu pia wale wanaokuwa wamepata hawa wengine wanakuwa wachoyo, hawawaambii wenzi wao. Ushanifahamu?
Naam.
Lakini kama kijana kapita, sasa yule aliyepita kule akaelezwa, akampata na mwenziwe ambaye anataka kuingia kwenye yale mambo ya ndoa, akamfahamisha vilivyo, kwa sababu vishawishi tunavyo sisi wenyewe. Ushanifahamu? Ukifahamishwa hasa na ukayachukua, kwa sababu mimi nilijuaje? Si nimefahamishwa na nikachukua, ndio maana na mimi leo nakupa wewe.
Naam.
Sasa na wewe uchukue ukampe mwingine, iwe mtoto wako, iwe mdogo wako. Huwezi kumpa yote kwa pamoja, kidogo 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 kidogo, kama chuoni unaanza alifu mpaka unamaliza msahafu.
Kabla tujaagana hapa Bi Mtumwa, tunaomba kwa niaba ya wanawake utusaidie. Mambo gani ambayo wanawake wanapenda, wenda hawasemi, wanapenda sisi tukiyapa kipaumbele katika maandalizi ya kabla ya tendo la ndoa?
Kwanza wewe mwenyewe mwanamme uwe safi, wewe mwenyewe mwanamme uwe smart, kwa sababu mwanamme hapendi kuambiwa unanuka. Ushanifahamu eh?
Naam.
Sasa ukiwa wewe msafi, basi mwanamke anakuwa anajisikia raha, kwa sababu kwanza hasa kwenye hili jambo hili mwanamke yeye ndo anakuwa mara kwa mara anapenda kuchokoza huku, kuchokoroa huku, kufanya hivi. Ushanifahamu?
Naam.
Kwenye wanawake 100 utawakuta wanawake wavivu sio wengi sana kwa kuchokonoa chokonoa. Naona? Kwa sababu mwanamme hata akimkuta mwanamke ananuka jasho, baadhi yao hashughuliki. Na angekuwa anashughulika, usingekuta mwanamme anaenda kumuingilia mwenda azimu.
Ni kweli.
Ye shida yake pale akipiga pap kamaliza shida yake anaondoka. Lakini mwanamke ana kinyaa sana. Ushanielewa nafikiri.
Naam.
Kwa hivyo mwanamme wewe ukisha kujijua mimi, basi jitahidi uwe msafi. Ushaona? Wewe unasema mimi mke wangu hanyonyi mdomo, meno usugui. Ushajijua sasa hivi naenda kulala, ndo unapita maskani unanunua pweza unakula. Pweza hali usiku.
Bi Mtumwa vipi tena?
Ehe. Pweza huyu pweza wa kukaanga. Unanunua maskani wewe pweza wa kukaanga, pweza anaganda harufu. Tango. Tango kulila usiku pia nalo mtihani. Kwa sababu wewe umeshughulika pale, ndo unapiga push up zako, unasikia be, unambeulia mwenzio, inahusu.
Naam.
Kwa hivyo na yeye pale alikuwa yuko mbali, lakini pale pale anashtuka, halijienda jambo.
Maandalizi yaliyokuwa yameandaliwa vizuri kwa usahihi yanaweza kuwa mwarobaini kiasi gani ya migogoro na matatizo kwa wanandoa?
Yanatibu sana tu, na pia yanajenga uaminifu, yanaondosha migogoro, yanaondosha dhana. Kunakuwa hakuna dhana mbaya, migogoro hakuna. Yanajenga zaidi uaminifu na mapenzi, yanaimarisha ile ndoa. Ni mbolea kama bustani kuimwagilia maji.
Asante, tuweke nukta hapo. Tukushukuru sana kwa kweli, tumefaidika. Tunakushukuru sana Bi Mtumwa.
Asante. Na mie pia nashukuru ujio wako. Karibu tena.
Asante sana. Asante sana. Mtazamaji, ndoa ni furaha na tendo hili la ndoa ni pepo ya dunia. Huwezi kufananisha jambo hilo na chochote ambacho unakijua. Usije ukasema, je, ni tamu kuliko asali? Ni zaidi ya asali. Lakini kwa wale ambao wanafanya maandalizi yaliyokuwa bora, na siku ya siku tendo la ndoa lina faida yake, unatibu mambo mengi kwenye mwili, na siku ya siku ukipata kwa usahihi, basi mambo yanaenda vizuri. Tumeweza kuzungumzia maandalizi hapa, tumegusa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, namna gani maandalizi yanavyofanyika, mtu anatakiwa ajiandae. Na hapa niweke msisitizo kwetu sisi wanaume. Wanaume wengi tumekuwa wazito sana katika maandalizi. Unajua ukishakwenda tu kushajimwagia maji hapo, ukifika pale kitandani mambo yamekwisha.
Lakini kwa kweli usafi ni muhimu sana, usafi sekta zote, lakini pia na kunukia nukia pia ni vitu ambavyo kwa kweli vinatuhusu. Huenda wanawake kuna vitu hawezi kutambia, wanaogopa, hawezi kukwambia, lakini siku ya siku tujirekebishe na sisi pia tufanye kuwa miili yetu sisi basi ni sehemu ya wao kupata faraja. Hatuna la ziada, tukushukuru sana. Na nje ya kipindi hiki unaweza kuwasiliana na Bi Mtumwa kupitia nambari yake ya 0773 35 79 49. Usiache kusubscribe channel yetu AlfatahTV Online na kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok kwa faida zaidi. Usikose kwa nasi kipindi kijacho inshallah. Mimi ni Rashid Salim Hamed na tulikuwa tunaye kungwi na somo Bi Mtumwa Kombo Ali. Hii ni AlfatahTV Online. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, AlfatahTV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.